Nimeiona Silent Ocean toka inavyoanza, inavyokuwa mpaka hapa ilipofika. Hata siamini mimi mwenyewe kama imefikisha miaka 18, na ni moja ya kitu ambacho naweza kusema nakijua nje ndani kabisa. Na kulikuwa na dedication kubwa imefanyika, kazi kubwa imefanyika, watu wamejitoa na wameipenda hii shughuli, na ndio maana imeweza kufika miaka 18. Unaona sio tu kwamba makampuni mengine kama Kilimanjaro, Star Cargo imezaliwa, lakini pia nchi nyingi nyingine huduma za Silent Ocean zinaendelea kwenda. Sasa hivi unaona sio China peke yake, United Arab Emirates, unaona Uturuki, unaona na sasa hivi United States imeanza. Huna kampuni hata moja ya usafirishaji inayofanya shughuli hizi kwa nchi zote hizi. Kwa hiyo unaweza kupata picha kwamba bana hawa watu they mean business, na ndio kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mimi inanipa faraja sana. Hii ni kampuni ya rafiki yangu sana, kwa hiyo mimi na mpaka emotions zangu kwenye hii kitu, yani nafurahia kuona ikikua na mafanikio yake yananifariji sana.
Okay, labda kwa haraka haraka unaweza ukatuambia unahisi ongezeko kubwa la wafanyabiashara kwa sababu kila sehemu utakayopita saizi ni maduka. Labda Silent Ocean imeparticipate kwa asilimia ngapi kwa wafanyabiashara wanaozidi kuongezeka siku hadi siku?
Ina mchango mkubwa sana. Siwezi kujua asilimia pase, lakini mchango wake ni mkubwa. Kwenye kila wafanyabiashara 10 ukiwauliza utapata 6, 7 wanafanya biashara na Silent Ocean.